Hello, praise the Lord. Kwa majina yangu naitwa Karen Sylvester Chale.
Hello, jina langu naitwa Rahabu Mauvi na wasalimu kwa jina la Yesu.
Shalom shalom, napenda kukusalimu kupitia jina la Bwana mpendwa unayenitazama
Napenda sana kuwakaribisha katika ibada zetu hapa LGC Love of God Church Iringa Semtema.
Na pia usisahau kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube.
Pia usipitwe na ibada zetu live hapa LGC kila Jumapili.
hapa AGT Love of God Church. Mungu akubariki sana.
Sikiliza kinachoendelea. Wewe hapo ulipo unamtumikia Mungu kwa sababu ni familia yako. Mungu ni chanzo cha wewe kuwepo. Umenielewa? Wewe hauishi kwa sababu tu umependa kuishi. Asili ya kuishi kwako inatokana na Mungu. Ndani yako ameliweka neno la uhai litakalosababisha uyageuze mambo yasiyogeuzika. Wanasema maji hayawezi kupanda mlima, lakini kwa neno la Bwana unaweza kufanya maji yapande mlima, kwa sababu Mungu anamwambia Musa, Musa, sio ajenda ya kunililia, chukua fimbo, tengeneza njia katika bahari. Musa anashangaa itakuwaje? Kwa sababu tumezoea wataleta maskaveta, wataleta magreda, yataanza kutengeneza. Lakini Mungu anasema ndani ya fimbo hiyo kuna maskaveta, kuna malori, kuna magreda. Ukipiga maji ghafla inaanza kuimba Bwana ni Bwana, maji yanajitenga. Ah, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Haleluya! Ndani yako kuna ufalme. Ndio maana ukiingia ndani ya Yesu, ule ufalme uliopotezwa na dhambi unarejeshwa. Unanielewa? Shika kichwa chako, kiambie wewe kichwa, achana na ukabila wangu, nataka kupokea upya wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Dhambi ina mashtaka mengi, dhambi ina hukumu nyingi. Itakwambia ulifanya kile, itakwambia ulitenda kile, itakwambia na hiki ulifanya. Na wewe naona kama utakuwa mwana wa Mungu. Sema, Yesu alibeba dhambi zangu zote, nimesamehewa, sidaiwi hata punje. Mwambie shetani, wewe ndio unayekumbuka dhambi yangu, lakini Kristo Yesu anasema dhambi yangu ameiweka mbali kama mashariki na magharibi ambavyo haviwezi kukutana. Haleluya. Pale ndipo unasikia nguvu ya kumtumikia Mungu inaongezeka, maana ndani yako unapewa muhuri wa kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu kwa sababu tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ile sura tunaitumikia kwa sababu ni sura yetu, ni maisha yetu. Asubuhi kana naongea nasema, leo hii hata nyie mliokuja kusoma, mnasoma kwa ajili ya future. Mnaenda kuwa wazazi, mnaenda kuwa na ndoa, mnapambana angalau mchuzi uongezeke. Bwana asifiwe sana. Hakuna watoto, lakini tayari unaanza kuona watoto wanakuja. Unaanza kuona maisha yanakuja, unapambana, nitasolve vipi matatizo, kwa sababu unajua wako ambao watanitegemea. Wako wazazi wenu ambao wengine hawana maisha kabisa, wengine wameishia darasa la pili, lakini wakati unaondoka mzazi anasema, mwanangu, si unaangalia maisha ya hapa nyumbani, unaona maisha hapa, mwanangu, usiende kucheza huko, mwanangu, ninakuomba usiende kubeba mimba. Naomba msibebe mimba mliokuja na matumbo flat. Hilo tumbo ni la ugali, sio la matukio. Hatuhitaji matumbo ya matukio. Haleluya. Tunahitaji tumbo la matukio. Baada ya kusema ana mereme ti, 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 ti.
Ana mere ata ti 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 ana. Hiyo ndio tunayoitaka sisi. Hatuhitaji ya vichochoro. Ushindwe shetani kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa ukome kabisa. Haleluya. Ukijua kwamba wewe upo kwa mfano na sura ya Mungu, utajifunika, utajifunga kibwebwe, utasema mpaka saa ya Bwana. Haleluya. Akitokea njema, oye mwanangu, unasema mimi niko kwa Yesu, ninatumika kwa Yesu. Tulia, kimya. Bwana sio sana. Nahitaji vibinti ambavyo vimekauka macho mbele ya watu ambao wanataka kuwapotezea lengo. Kauka. Usijipodoe mbele ya mtu ambaye anataka kukuharibia mwelekeo. Usirembue. Hapo ni vita. Ameona mtu umekosa chakula, anakuletea chips. Mwambie yani Bwana nitokee. Na ndio maana niwaombe wanangu, hili ni kanisa, ni familia. Ukiona umetindikiwa, mfuatilie. Yule alisema ni mzee wa kanisa. Wakalilini wote hao. Unamfuata tu, mama, fanya mchakato, mwanao nazimia. Bwana asifiwe sana. Ofisi ya mchungaji iko wazi. Uzuri niwaambia nyie wageni ndio tunawapa taarifa. Hapa ni mpango mzima. Huyu mlembo wangu ameitwa na Bwana, huyu hapa. Huyu ni mwanamke mtumishi wa Mungu. Piga simu yangu muda wowote, masaa yoyote. Haleluya. Kwa sababu Bwana alinipa mtu ambaye nitawatumikia watu. Niambie tu baba, hapa sieleweki. Buku kama ipo, fanya mchakato. Wale wastaarabu ndio wanakufa mapema sana. Kama kuna kitu ambacho mimi sijawahi kuwa mstaarabu ni njaa. Huyu ni shahidi. Tulipokuwa tunapigwa maisha, ninaangalia tu kanisani nani angalau yuko nafuu, namfuata tu baada ya ibada. Mimi yani tunaendelea kuimba, lakini nasema baba, nitakapomfuata yule anipa hata 2000, maana sina maisha. Mimi naimba, yani sielewi kwamba kuna siku sitakuwa omba omba, lakini kwa wakati huu nitakuwa na bidii. Kuna kipindi kingine tunajikuta tunaunga tu nyumbani. Ninabeba bakuli naenda kwa mchungaji kuomba mboga. Huyu hapa. Ndio maana mimi mtu akiniomba kitu siwezaki kumnyima, kwa sababu najua baba mzima naenda na kaotipoti. Kuna wakati maisha yaendee kama yanavyokuendesha, lakini huku unayapea time kwamba ninakupa muda nisumbue. Kuna wakati nitakunyanyasa. Kuna wakati maisha yatakutafuta hayakuoni, maana upo tu kwenye kiyoyozi na punga tu, unaburudika tu. Maisha yana mchakato. Ukielewa kwamba wewe ni mfano na sura ya Mungu, hata kama maisha yatakuendea vibaya, bado utakuwa utaambia ninamjua Bwana, atasimama juu ya nchi, atanitetea, mambo yatabadilika, sitakuwa omba omba miaka yote, maana namjua Yesu amefufuka, yu hai, yu hai, yu hai Jehova. Haleluya! Wanaompenda Yesu wapige kelele, wamshangilie Yesu. Haleluya! Mambo yanabadilika ghafla, historia inaanza kuandikwa upya. Historia kwa mtu wa Mungu haibaki pale pale. Viko vipindi vya mchakato, unachakatwa, unaundwa, yani unaambiwa hata kula tu unawaza nitakula wapi. Ni mchakato, wala sikutishie, kwa sababu ni mchakato, ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Ule mchakato utakapoisha, unashangaa unakaa kwenye viti vinazunguka. Niletee maji baridi, poza kidogo. Niletee juisi, hapa uchanganye kidogo. Niletee soda, subiri kidogo. Niletee kuku, ni kama sisikiki, nilete kitimoto labda na Pepsi baridi. Ni muda, ni muda, ni muda, ni muda.
Ni muda. Ndio maana nawaombea wanangu, Bwana kabisa nisikie. Kama kuna kitu ambacho namlilia Mungu, msipate pressure, msipate sukari. Maana tulikotoka ni msoto. Wakati wa vitabu nashangaa mtu ana sukari. Kweli? Mungu atuhurumie nyie. Umekula ile mnafu sijui nini, unakula Chinese mchina, unakula jasho likitoka kama hivi, unashangaa ni kama bustani. Ni kama bustani. Unanuka Chinese, hauna mbadala. Hauna mbadala. Naomba uwe muungwana, ukimkaribisha mtu kwako anakula sana nyama, usianze kumwangalia usoni, ni maisha. Acha tu ale apunguze mawazo. Kuna mahali anaenda lakini hapo ametatanishwa. Ongeza kapakue na za mwisho, mwambie ongeza na hizi, amjazie bakuli, anakula. Kumbe kuna maisha na haya, mwambie yapo kabisa. Sasa, hey, Mungu yupo, kumbe Mungu yupo. Mwache ale. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi nina upendo sana na watoto wangu sana. Ninawapenda sana watoto wangu. Lakini niliona kuna kasehemu ambako kwa sababu mimi ni mtumishi, niliona kula na watoto pale mezani itanisumbua. Kwa sababu nitapokea watu wa tofauti tofauti. Watoto ni wakorofi. Kanaweza kana muangalie. Unakula yote hiyo? Umepakua nyama zote? Mama amekula zote huyu. Na wafichaga pembeni ili kusudi ya mezani yaishie na sisi waungwana tuliosota. Maana aliyesota anajua msoto wa mwenzake, anamwacha mwenzake arelax. Tunamtumikia Mungu kwa sababu anatubadilishia maisha. Haleluya. Anatubadilishia maisha. Bwana asifiwe sana. Waliona status yangu jana wako wangapi? Wanauliza, baba huyo ni nani? Nasema ndio huyo huyo. Bwana anabadilisha kutoka zero to hero. Bwana asifiwe sana. Ninaweka zile status, ninamaanisha kuna mwingine anaweza kujiona hawezi, lakini kumbe anaweza. Kuna kipengele ambacho ukijitoa kwenye wazo lile dhaifu, unaanza kuona ukuu. Unaanza kuona mtu mkuu. Yusufu anateswa, anatupwa gerezani, lakini anasema jua, nyota na mwezi naona vinanisujudia. Mtu mwenye ndoto hakati tamaa. Mtu mwenye malengo havunjiki moyo. Hata kama utamzika ataibuka tena. Hata kama utamtupa jalalani ataota tena. Kuna maharage ambayo ukiyapembua unasema hayafai kwa kuliwa, unaenda kuyatupa jalalani. Mvua zikinyesha unashangaa yameota tena. Maana yana ndoto za kuota tena. Waliookoka hawafi, bali utawazika, wataibuka tena. Ayubu anasema liko tumaini kwa mti uliokatwa. Oh, huko liko tumaini kwa mti uliokatwa. Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Gonga na mwenzako mwambie safi sana. Barikiwe mwanangu. Haleluya. Mti uliokatwa unawezekano usionekane ni wa maana, lakini baada ya mvua kunyesha unashangaa tu kile kikonyo kinaanza kuchipua, ti kimechipukia huko, ti kimechipukia huko. Na maajabu yake, ulikata mti mmoja, lakini yanapoanza kuota maoteo, kisiki kizima kinajaa miti. Wangapi wanaelewa hiyo? Utakapokatwa kumbe ndio wanaenda kukuzalisha matukio makubwa. Watakao kudharau ndipo kumbe wataenda kukutengenezea nafasi kubwa. Waliokubeza kumbe ndipo unaenda kuibuka kuwa jitu la ajabu. Yusufu anasema mlinitupa huku, lakini sio kwa ajili yenu, mlinitupa kwa ajili ya wokovu mkuu, maana nimekuwepo kuwa mwokozi wa watu. Hey! Haleluya! Majitu ya imani yapige kelele za shangwe.
Azimia, hatutakufa. Watatuona ng'ambo ya pili tena, watatuona ng'ambo ya pili tena, watatuona tunaimba, watatuona tunapiga vigelegele, maana katikati yetu upo mkono wa Bwana, maana katikati yetu yupo Mungu. Kwa msaada wa Bwana tutavuka ng'ambo. Sema amen. Haleluya. Hai. Hey, hey. Haya, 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 haya. Piga kelele za kiruga chenu. Hey. Haleluya. Kila mmoja msemeshe kiruga mwenzie cha kwao, hata kama muelewani, msemeshe cha kwenu. Hey. Lugha gongana hapo. Ha! Haleluya. Mkusiagane singojoba. Mkupeleke singojoba. Sikuingera nkate mundumbula. Mkosiagania. Hey, haleluya. Shetani anapigwa mchana, anapigwa asubuhi, anapigwa usiku, anapigwa barabarani, anapigwa mitaani. Mapepo yanapigwa. Hatuwezi kukata tamaa. Wanaokata tamaa ni vile vitoto vichanga kiroho. Vile vitoto vichanga ndivyo mama, lakini kitoto chenye meno 32 hakikati tamaa. Haleluya. Tuna ndoto ya kufika mbali. Hata kama mambo yameenda vibaya, kaa, unakaa. Mke wangu ni shahidi. Nilikuwa namwambia mke wangu kuna watu wananisubiri. Hapo nimechoka, hali ni mbaya. Ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Wafanyakazi wenzake wanamwambia umeolewa na mzigo huu. Huu. Yaani kama ni maisha ulikosea. Rusa kama na soka. Kuna nyingine kwa mfano. Tuliendelea na pointi gani? Sawa. Pige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wanamwambia umeolewa na mzigo ambao haubebeki. Kama kuna mwanamke duniani aliyepoteza mwelekeo ni wewe. Umeolewa na mzigo. Wanamwambia napepesuka tu. Namwambia kuna watu wananisubiri. Akiniangalia, huyu baba ndio wanamsubiri huyu. He Mungu nitie nguvu. Wanamsubiri wapi sasa? Natembea, nimechoka, nimevaa buti ambalo ni kama wameniseti, natembea tu hivi. Bwana sio sana. Ninatembea, yani unazungushia kiatu, yani mpaka humu kama bodyguard, kumbe ni mtumishi wa Mungu. Mtu mwenye ndoto hafi. Hakati tamaa. Haleluya. Haleluya. Mmoja ndio huyo ninayekwambia akanipa suruali nyekundu alafu ina elastiki. Napenda kuchomekea, hakuna mkanda. Nimepiga hapa natembea, kumbe kuna watu wananisubiri. Sio Iringa tu, nasubiriwa mataifa ya watu. Nasubiriwa. Wananisubiri ambaye niliitwa mzigo. Siku moja nikamwambia mke wangu, nikasema ni kweli mimi ni mzigo ambao haubebeki, kwa sababu ninaandaliwa kwa ajili ya watu. Kuna mazingira unaweza kuyapitia ambayo hayana kauli, lakini kumbe una package kwa ajili ya watu. Leo hii umekaa huko unaangalia madhabahuni, unaweza usijielewe, unaweza ukahisi ni wa kawaida, lakini kumbe taifa la Tanzania linakusubiri. Lakini kumbe kuna ofisi inakusubiri ukatoe maamuzi. Kumbe kuna watu ambao wako mahali wanasubiri maamuzi yako. Kumbe kuna mtaa, haleluya, kuna mtaa unakusubiri. Tunamtumikia Mungu kwa sababu Sisi ni mfano na sura yake. Haleluya. Lakini tunamtumikia Bwana kwa sababu sisi ni wa nyumbani mwake. Andika hiyo pointi. Tunamtumikia Mungu kwa sababu sisi ni wa nyumbani mwa Mungu. Efeso 2:12 mpaka 21. Kuna mtu ananielewa? Tunamtumikia Mungu kwa sababu sisi ni wa nyumbani mwa Bwana. Tunatokea kwenye familia ya Mungu. Kama nilivyosema, hatukutokea peke yetu. Hatukujitoa sisi, ila Mungu alitutoa. Hata tulipokosea aliturejesha kupitia damu ya Yesu. Ukisoma Efeso hiyo, Paulo anamtukuza Yesu. Anasema sisi tuliokuwa mbali na Mungu, tulikuwa adui na Mungu, akatufanya marafiki wa Mungu, akatuleta karibu, akatuingiza. Tuliokuwa hatuna Mungu duniani, leo tuna Mungu. Tuliokuwa hatufai, leo tunafaa. Ametuleta nyumbani tena Yesu. Ametuleta tumwabudu Mungu. Unapomtumikia Mungu, elewa ya kwamba unatumika nyumbani mwenu, unatumika kwa baba yako, na anayemtumikia Mungu lazima ataheshimika. Bwana asifiwe. Heshima ambayo unaipata unapomtumikia Mungu, wewe huwezi kuiona leo, lakini iko heshima ambayo watu watakushuhudia, watu watakuona, watasema ndiye yule yule. Lakini kinachokuja kutuvunja moyo ni maisha ya dunia, ni marafiki ambao hawana ndoto. Tumewakubali kuingia katika maisha yao, wametupotezea mwelekeo. Ninasema hivi, kuna jambo zuri sana wakati mwingine la kujitenga na rafiki ambaye hamwendani ndoto. Sio dhambi, kwa sababu ipo saa ambayo atakuja kukufuata baada ya ndoto yako kutimia. Baada ya ndoto yako wengi wanakuja kusujudu. Fikiria ndoto ya Yusufu, angekuwa legerege, angekuwa hana mwelekeo, ilikuwa na upinzani mwingi, lakini wale wale ambao walimtupa walikuja kusujudu, wasimtambue kwamba ni yeye, wasimuelewe kwamba ni yeye. Yeye akawatambua, lakini wao hawakumtambua, maana ametukuzwa. Hata wazo la kufikiria kwamba Yusufu angekuwa katika kitengo kile hawakuwa nalo. Walijua wamemuuza, amekuwa mtumwa, kumbe walimsogeza katika ndoto yake. Haleluya. Siku moja niliongea nikasema, miongoni mwa watu ambao wanatusaidia kujenga nyumba ni wale ambapo tunapoishiwa kodi wanatufukuza. Miongoni mwa watu ambao wanatuchochea tutafute pesa ni wale ambao tuliwategemea kwamba watatupatia pesa, lakini walitugomea. Wengine ni wale ambao uliwasaidia kabisa, lakini mwisho wa siku wanapokuona wewe tena umeharibikiwa, wala hawakutafuti tena. Hata simu yako wanainua, wanaifunika. Unaandika message hawajibu. Unasema anko, mbona atusalimia? Anasema mambo ni mengi, busy ziko nyingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni wale wale ambao uliwategemea kwamba nitaenda kuomba na msaada, atanisomesha, atanisaidia mtaji. Unafika pale wanakupa ugali, unarudi kwenu. Hawaoni kama ni wa maana. Ndio maana kitu ninachotaka, nataka nikwambie, mtumikie Mungu ambaye atakusitiri. Mungu atakusitiri saa ya shida. Mungu atakuhifadhi siku ya uhitaji wako. Utaomba atakuitikia, utaita atakusogelea, maana anakufahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana hutakiwi kuwekeza ufahamu wako juu ya mtu. Neno katika Yeremia 17:5, ukisogea pale mistari ya 6 na 7, anasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yatakapojia. Kwa sababu mwanadamu siku zote ni kigeugeu, ni kigeugeu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana leo hii unakuta binti yuko anaweza kuwa na mahusiano ya sirisiri na kijana, asielewe kwamba huyu ni kigeugeu. Mwisho wa siku jamaa anachoropoka tu sha, anaenda kwingine. Mimi nilikukabidhi moyo, mimi ni wewe tu. Hatukabidhi moyo, hatukabidhi moyo kwa mtu.
Akikimbia nao utabaki empty. Bwana Yesu asifiwe. Tunakabidhi tu hisia, akikimbia unabaki nazo na moyo uko pale pale, una renew tena, unaendelea na maisha. Mambo yanabadilika. Haleluya. Mambo yanapobadilika using'ang'anie kule kule. Mungu ameamua kukubadilishia ukurasa. Ameamua, anaelewa mbele yako hautaweza. Hey! Kuna mtu ananielewa? Tunamtumikia Mungu kwa sababu sisi ni wa nyumbani mwake. Tuliokuwa mbali ametusogeza. Bwana asifiwe. Ametuleta karibu. Tunamtumikia Mungu kwa sababu, alafu tunasema hatutumiki ili tubarikiwe, bali tumeshabarikiwa tayari. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unapotoa pesa, unapotoa michango kanisani, sio kwamba ndio tunaanza kubarikiwa. Tayari tumebarikiwa, na ndio maana Mungu ametuamini. Ametuamini, ametupatia mali zake. Tunamiliki mali za Mungu. Kwa hiyo tunapotoa, tunatoa katika vile ambavyo ametupatia tayari. Kwa katika uaminifu ule ambao unajitoa kwa Bwana, ndio Bwana anaendelea kukuongeza. Ndio Bwana anaendelea kukubariki. Ndio Bwana anaendelea kukunawirisha, kwa sababu anaelewa huyu mtu anaweza kumiliki vitu vikubwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 10. Luka 16:10. Mungu anatubariki kwa sababu anaelewa sisi ni waaminifu hata katika vidogo. Anasema kwamba aliye mwaminifu katika vidogo, basi hata kwenye makubwa atakuwa mwaminifu. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu ambaye ameshatubariki. Unatakiwa kufahamu moyoni mwako wewe unamwabuduje Mungu? Unamtumikiaje Mungu? Kitu gani kinakwamisha maisha yako usiendane na utumishi ambao Mungu alikuitia? Utakutana na rafiki yako sawa, mheshimu kwa upendo wote, lakini endapo atakuwa chanzo cha kukuondoa katika mstari wa Mungu, jiepushe. Jiepushe. Na ndio maana unapokuwa unatafuta marafiki, angalia rafiki unayetaka kuambatana naye. Mwangalie. Angalia mnaendana. Lakini yeye unakuta unapotaka kufunga anakuambia kuna 2000 hapa, si tungeenda kula chips. Unawaza mbona kama siko kwenye maombi haongeleaje mambo ya chips? Unatamani tu kwenda kuomba hata ile saa 2, atakwambia leo kuna mechi Simba na Yanga. Tukaone mara moja. Watu wa Simba oye. Ndio mama ambayo sikuyatakaga duniani mimi hapa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa shabiki alafu kaanza kufa na stress kabisa. Bora nijichochee kwa Yesu ambaye hafungwagi. Haleluya. Lakini umevaa na jezi, unashangaa wamepigwa, unaanza kuivua taratibu. Mimi nimevaa Yesu, siwezi kuvua, maana wakati wote yeye anafunga mabao. Wakati wote wala hawatokagi draw. Ni kufunga, ni kufunga, ni kufunga, ni makombe tu. Msije mkagoma kutoa mchango wa ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtumikia Mungu ambaye anatulinda. Tunamtumikia Mungu kwa sababu anatupenda. Tunamtumikia Mungu kwa sababu anatuhifadhi saa ya shida. Mwana wa Mungu, kwa kumalizia niseme hivi: chagua fungu lililo jema ambalo hautaaibika, ambalo hautapotea, ambalo hautanungunika. Na fungu hili ni kumtumikia Mungu. Tafuta uwepo wako binafsi na Mungu. Tafuta muda wa peke yako na Mungu.
Tafuta muda wa kuongea na Mungu. Tafuta mazingira ya kujidhiri mbele za Bwana. Tafuta urafiki na Mungu. Tafuta matamshi ya kuongea mbele za Mungu. Unajiona kabisa mwelekeo wa maisha yako sio mzuri, lakini Mungu alikupatia jina lipitalo majina yote, ili saa ya shida likusaidie, saa ya machozi likusaidie, nalo ni jina la Yesu. Anzisha mahusiano na Yesu, awe rafiki yako, awe ni ndugu yako, awe ni partner wako, awe ni mtu wa karibu na maisha yako. Ukitegemea jina la Yesu, litakushika mkono wakati wa utelezi, wakati wa kuhangaika, litakushikilia wala halitakuterekeza. Jina hili ndio pekee ambalo Mungu amelitoa chini ya jua, watu walipokee wawe salama. Anasema, aniaminie mimi hatatayarika, hataaibika. Naongea na mtu mmoja ambaye ananielewa. Kwa nini tunamtumikia Bwana? Kwa sababu yeye anastahili kutumikiwa. Alijitoa kwa ajili yetu, aliangamiza maisha yake. Ukisoma Yohana 15:15 anasema, siwaiti tena watumwa, bali ninawaita marafiki, kwa sababu mtumwa hajui atendalo bwana wake. Haleluya. Yale ambayo Yesu yalitufanya sisi watumwa ameyaondoa. Ninakukaribisha katika familia ya kimungu ambayo wewe binafsi lazima mahusiano ya wewe na Mungu yakuletee matokeo. Kama ulikuwa mchanga kiroho, anza kujiona kuna mahali unatakiwa kuibuka, kuna mahali unatakiwa kutembea, kuna maombi unatakiwa kuomba ili uzione baraka zako. Mahali ulipo, naomba usimame.